Kwa jina naitwa Peter Juma, ni mkuu wa kitengo cha teknolojia, habari na mawasiliano TEHAMA, jiji la Mwanza. Na ndugu waandishi wa habari, hapa nimewaita ili kuweza kuwapitisha kwa ufupi jinsi ambavyo mtu anaweza kaingia kwenye mfumo na kuweza kupata deni lake la maegesho. Kuna njia mbili hadi tatu. Moja, unaweza ukatumia GPG. GPG hapa, nikifungua GPG hapa, hii ni GPG, na katika GPG kuna sehemu hapa imeandikwa parking. Ukikliki hapa, hapa unaweza ukaingiza namba yako ya gari, na ukiingiza namba ya gari kwa mfano T 751 CVJ, nikisubmit hapa nitaona kwamba kuna control namba mbili, moja ina shilingi 7,500 na nyingine hapa ina shilingi 7,500.
CVJ
Kwa hiyo hapa kuna mifumo miwili, tulikuwa tuna mifumo miwili, tuna mfumo wa Tausi na mfumo wa Termis. Kwa hiyo sasa hizi control number zote mbili zimejumlishwa. Ndio. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mfano kama huyu akilipia shilingi 7,500, maana yake ni kwamba atakuwa hadaiwi tena, deni lake litakuwa limeisha. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini vile vile anaweza mtu akatumia njia ya mfumo wa anaweza akatumia tovuti hapa akiandika kwenye hapo kwenye URL hapo termis.tamisemi.go.tz inamleta katika hii sehemu ya hapa. Akija hapa kwenye lipa, hapa ana uwezo wa kuingiza namba yake ambayo kule ile namba ilikuwa ni T
751
751 CVJ.
CVJ,
Akija hapa akisubmit, unaona deni letu lile la kule lilikuwa na control namba mbili kule, shilingi 7,500 ndio hii hapa. Hapa vile vile anaweza akalipa, kikliki hapo anaenda sehemu ya anatumia tu mtandao wowote wa ambao utakuwa mrahisi kwake, aidha kama ni M-Pesa, Tigo au Halo Pesa. Hapa anaingiza namba yake. Akiingiza namba yake, akiklik lipa, moja kwa moja ile hela inalipwa, anakuwa hana tena madeni ya. Na kama akiwa amekamilisha malipo, kwa mfano nikiandika hapa T 743 DLB, akija hapa unaona deni hili inasema gari T namba hiyo halina deni. Kwa hiyo hapa huyu mtu anakuwa hadaiwi. Hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu ni kutumia mfumo wa Tausi ambao sasa hivi ndio mfumo ambao unatumika kwa ajili ya parking pamoja na malipo mengine ya halmashauri. Akija kwenye Tausi poto hapa, hapa itabidi afanye registration. Ata create account hapa, sehemu ya hapa atakliki hapa ili aweze kupata OTP. Hapa ataingiza NIDA namba yake na namba ya simu aliyetumia kwa ajili ya kusajilia NIDA kwa kipindi hicho na anasajilia. Baada ya hapo ataweza kujiunga, na sasa anapokuja kusign in sasa hapa akija kusign in hapa 119 82 12 26,
ambapo hapo anaingiza nini? NIDA namba
hapa anaingiza NIDA namba hapa 26 23 716 0000 125, ataingiza password yake hapa. Password kwa mfano kwa ya kwangu hapa, anakuja ata login hapa. Hapa nimeingia mimi hapa, unaona. Sasa chini kabisa kuna sehemu ya parking. Akikliki hapa, hapa kuna sehemu ya my bills. Anaweza kakliki hapa akaona bili yake. Lakini sasa kwa mfano lile gari letu lile ambalo ulisema ni T 510 ndio anaweza kaangalia hapa bili yake.
551.
Unaona kwa mfano kama hapa 7,500. Hii nayo ni control number. Hapa ni inaweza kamuonyesha sehemu zote alizopitia kwa kutumia gari lake hilo. Kwa akitumia hii control number hii atakuwa akilipa kwa kutumia hii control number atakuwa amekamilisha malipo. Hiyo ni moja. Lakini vile vile huu mfumo wa parking huu wa kwenye mfumo wa Tausi ndio mfumo ambao serikali inaotumia kwa sasa hivi. Kama tunavyokumbuka, wananchi walikuwa wakilalamika kuhusiana na swala la kwamba hawapati notification, hawapati message, kwamba wanaskaniwa hawana taarifa. Kwa kutumia mfumo wa Tausi sasa hivi tumefanya maboresho ambapo mwananchi au mtu yeyote mmiliki wa gari anaweza akapata notification, taarifa ya aidha kama ni deni au kama ameskaniwa sehemu fulani, na anachotakiwa kifanye mara ya kwanza hapa anatakiwa afanye subscription kwenye mfumo huu. Takliki hapo, kuna neno subscribe now, hapa ata update. Sasa hapa ina namba yake hii hapa, itakuwa inakwambia, je, uko tayari kwa taarifa zote kutumwa kwenye namba hii ya simu unaposkaniwa? Utamwambia proceed. Unaona? Kwa hiyo utaweka hapo aina ya magari yale ambayo ulikuwa nayo. Kwa mfano kwa kesi hii hapa ni hii hapa, utaadi yale magari yako yote. Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo naona kwa mfano kama hili ni gari moja hapo, nitaingiza gari jingine, unaona? Kwa hiyo hapa unakuwa na uwezo wa kuona notification zako na update hapa. Hizi ndio taarifa zangu ambazo zote zitakuwa zikitumwa kwenye namba hii ya kwangu ya simu. Kwa ndugu zangu, huu ndio mfumo wa Tausi na ndio mfumo ambao sasa hivi utakuwa ukitumika kwa ajili ya maegesho. Na kama utakavyoona hapa, mfumo wa Tausi, huu mfumo ni self service. Ukijaribu kuangalia kwa mfumo huu hapo utaona vyanzo vyote. Ni mfumo ambao unaotumika kwa ajili ya leseni za biashara, ni mfumo unaotumika kwa ajili ya leseni za vileo, ni mfumo unaotumika kwa ajili ya leseni za hoteli, building permit, fishing vessel license, service levy, hotel levy, house rent. Baadaye tutakuwa tukitumia huu mfumo kwa ajili ya minada, fanya mnada auction, land sale, parking, billboard nao vile vile tumeshaanza tunatumia kwa kutumia billboard pamoja na property tax. Sasa hivi zoezi linaloendelea ni la property tax ambapo tunasajili nyumba zote katika huu mfumo. Kwa huu mfumo wa Tausi ndio mfumo ambao unatumika kwa sasa hivi, na mfumo huu ni self service. Ukiwa ofisini kwako una uwezo wa kucreate control number mwenyewe, unaingia kwa mfano kama hapa kwa parking. Kwa mfano mtu kama anataka kulipia kulipia reserve parking, anakuja hapa kwenye reserve parking, atakuja hapa kwenye apply now, atakuja hapa atachagua particular zake kama ni yuko Mwanza jiji, yuko Mwanza halmashauri ya Mwanza jiji, ataweka mtaa wake hapa, kwa mfano Pamba, atachagua mtaa wake B hapa, hii ilikuwa kata, sorry, mtaa huu hapo, ataandika sehemu anapotokea, ataandika jina la jengo, atakuja hapa atatuambia idadi ya maegesho alionayo, atalipa kwa mwezi na sasa hivi analipia miezi mingapi, hela itakuja pale. Kwa ataandika namba yake ya simu, alafu baada ya hapo ataandika email, mwisho atasubmit hapa. Ngoja niandike kama na, @gmail.com, namba ya simu 0755741738. Kwa hiyo hapa submit, unaona, ukimwambia okay, maana yake moja kwa moja itakuja kwetu ikituambia kwamba wewe hapo ulipo unaomba parking ya magari mawili kwa muda wa miezi miwili. Kwa hiyo ukimwambia ndio, maana yake ni kwamba itakuja kwangu na mimi nita approve na mwisho utapata control number. Kwa hiyo natumia control number ile ile, na baada ya hapo utaweza ukatumia either mitandao hii ya simu Kama ni Airtel Money, kama ni Voda, unaweka ile control number na mwisho unalipa. Ndugu zangu, hiyo tu ndio kwa kifupi kuhusiana na jinsi ambavyo mwananchi au mmiliki wa gari anaweza akacheki kiasi cha fedha anachodaiwa na anaweza akalipia.